Hey, Suma. Hey, Suma JKT. Hey, Suma, Suma. Hey, Suma JKT. Suma JKT.
Tupo vizuri kwenye kila sekta, tuna makampuni tena ya uhakika. Suma, Suma, Suma JKT, yeah. Sekta ya viwanda, Suma JKT Leather Products.
Shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT kupitia kampuni tanzu ya SUMAJKT Leather Product Company Limited limetoa jozi 500 za viatu kwa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya SUMAJKT bidhaa za ngozi Meja Mathias John amekabidhi viatu hivyo kwa mwenyekiti wa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao ndugu Steven Nyerere katika ukumbi wa mikutano makao makuu ya SUMAJKT Mlalakuwa jijini Dar es Salaam.
SUMAJKT ni shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa ambalo ndani yake panayo makampuni tanzu mbalimbali. Mojawapo ya kampuni tanzu zilizo chini ya SUMAJKT ni kampuni inayojishughulisha na uzalishaji wa viatu na bidhaa za ngozi, ambayo hasa leo ndio wenye jambo lao, lakini huko nje kuna kampuni pia nyingi. Hivyo kampuni hii ya viatu na bidhaa mbalimbali za ngozi imeanza 2017, ilikuwa ni Julai. Ilianza kidogo, lakini mpaka tunavyoongea leo imekuwa ina zaidi ya vifaa na mitambo 42, lakini na watendaji, ina jengo na inafanya uzalishaji mkubwa. Awali tulianza na jozi 50, lakini mpaka sasa tunafanya jozi 500 kwa siku za viatu mbalimbali. Viatu ambavyo tunafanya ni viatu kwa ajili ya taasisi na makampuni ya ulinzi. Tunatengeneza viatu vya maofisini, viatu vya usalama mahali pa kazi kwa maana safety boots, lakini pia tunatengeneza viatu vya shule kwa ajili ya vijana wetu mashuleni, na hasa hilo ndio jambo lililotukusanya hapa leo. Hivyo sisi kama SUMAJKT Shoe and Leather Products tumeona ni vyema tukashirikiana hawa wadau ili kupeleka bidhaa hizi bora kwa ndugu zetu, watoto wetu walioko huko pembezoni. Hivyo bidhaa zimeandaliwa na leo tutafanya tu tendo dogo kama makabidhiano na hawa ndugu zetu ambao nanyi mtashuhudia. Baada ya hapo mzigo utafungwa kwa ajili ya kwenda kuwapelekea walengwa. Hilo hasa ni kusudi letu kubwa, kushirikisha umma wa Tanzania. Kwanza mjue nini tunakifanya, lakini pia mjue dhamira, sababu pia tunafanya kazi na Watanzania. Hatuwezi kuangalia tu nje ya nchi wakati ndani pia mahitajio yapo. Lakini sisi lengo letu kubwa kama SUMAJKT ni kubaki kwenye maono yetu kwamba ni nyumbani pa bidhaa na huduma bora. Tunasema home of quality goods and services. Hilo ndo lengo letu. Kwa siku zote tunakimbilia kutengeneza huduma ambazo ni bora zitakazowafaa ndugu zetu wa Tanzania au wadau wetu mbalimbali, iwe ni ndani au nje ya nchi. Hivyo tumekusanyika hapa leo kwa ajili ya tukio hilo, kuunga mkono juhudi za ndugu zetu kupitia kampeni yao ya Samia Nivishe Viatu, kwa sababu tayari tunavyo viatu vya kutosha kwa ajili hiyo. Hivyo ni wito kwa Watanzania, ni wito kwa Watanzania wenye fursa mbalimbali kuweza kuunga mkono jitihada hizi, kwa sababu tayari bidhaa tunazo, zinatengenezwa kwa malighafi za Kitanzania, sio kwamba zinatoka wapi, tunatengeneza wenyewe. Hivyo tuendelea kuboresha viwanda vyetu kwa malighafi za kwetu Sisi wenyewe. Inaposemwa Samia nivishe viatu, ni maneno machache, lakini kama yatafanyika kwa dhati, kuna watu wataachwa na kumbukumbu mioyoni mwao kwamba kweli kuna jambo lilifanywa na Watanzania wenye mapenzi mema kwa nchi yao. Hawa ni watoto wetu wa Kitanzania, yamkini hawajapata bahati ya kuvaa viatu, lakini leo watakwenda kuvaa viatu kupitia kampeni ya Mama Samia ya Samia nivishe viatu ambavyo SUMAJKT imevitengeneza.
Naye mwenyekiti wa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao ndugu Steven Nyerere ameipongeza shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitoa na kuchangia jozi idadi 500 za kumvisha mtoto wa Kitanzania viatu.
Kiukweli mmeonyesha uzalendo wa hali ya juu. Mmeonyesha uzalendo kwanza kwa taifa, lakini pili mmefungua milango. Kuna watu wanaamini viatu vya JKT Suma sio kwa ajili ya wananchi, wanaamini ni kwa ajili ya wanajeshi tu wa JKT Suma. Milango ya JKT Suma iko wazi, iko wazi kabisa. JKT Suma ni moja kati ya familia ya jamii ya Watanzania, na ndio maana unakuta hata product zao zinakidhi mahitaji ya Watanzania na ni za kizalendo kwa taifa letu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukushukuru sana, na nimeona kuna weledi mkubwa kwenu kwa sababu mmeiliangalia ili hamja kurupuka, kwa sababu wakati tunatembea kule vijijini unamkuta mtoto kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba hajavaa kiatu, ana sare lakini kiatu hakitambui na mpaka miguu ime. Kwa hiyo mimi nishukuru serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu, lakini vile vile serikali hii inatupa fursa leo. Mimi ningekaa wapi hapa JKT Suma hii? Ningekaa wapi? Lakini leo hapa niko na bwana mkubwa. Hiyo yote ni kwa sababu ya dhamira, nchi hii inajengwa tukiwa kitu kimoja. Kwa hiyo nishukuru sana JKT Suma na niwaombe wa Tanzania, na sisi kama Mama Ongea na Mwanao kwenye kampeni ya Samia Nivishe Kiatu, tuna wadau wanataka kutununulia viatu. Tumesema kama unataka kutununulia viatu, pea 200, pea 1000, pea 5000, tutatoa aidha akaunti ya JKT Suma, aidha mawasiliano ya JKT Suma moja kwa moja. Sisi tu tunakuja kuchukua mzigo nyumbani kwetu JKT Suma. Kwa hiyo tumedhamiria kuzunguka nchi nzima. Tumedhamiria tukiwa na JKT Suma tutawavesha kiatu watoto cha kudumu zaidi ya miaka miwili, atakaa nacho. Atakaa nacho. Na nyinyi wenyewe mtakiona kiatu hiki. Lakini pili, tunatengeneza bondi kati ya mwananchi na serikali yake. Tunatengeneza bondi, narudia, unapompa mtoto kiatu, mzazi hakuwa maana katika sare ya shule ya mtoto, katika sare ya shule ya mtoto kitu adimu sana ni kiatu. Shati bei nyepesi tu, kiatu kidogo kina tatizo, kina mushkeli. Kwa hiyo tunaamini tutapoenda kumvesha mtoto huyu kiatu hiki, tunaamini tunampa baba bondi hata kubali. Maana hatutaweza kurudi tena tuseme kila mwaka nchi nzima. Tunampa baba jukumu la kununua kiatu baada ya kiatu hichi kufanyaje? Kuisha. Lakini vile vile tunaipa bondi kati ya jamii na serikali, lakini tunawaambia kwamba hata huko vijijini wadau wa bunge au wapewa misaada makampuni makubwa waje JKT Suma kuchukua kiatu kwa mfumo mzuri na kiatu chenye kuaminika kwenye.